Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuna kipengele A kinasema kwamba kuweka amani na utulivu na kusimamia sheria. Je, niulize katika hili swala la uvunjifu wa amani au kuchochea uvunjifu wa amani, kuna baadhi ya viongozi hawastahiki kuchukuliwa hatua? Kwa mfano, tunaona baadhi ya viongozi wanatumia loophole ya siasa kuchafua amani ya nchi hii. Mfano mzuri, juzi kulikuwepo kiongozi mmoja alikuja hapa kisiwani Pemba, tumeona clips akihamasisha vurugu, fujo na fitna katika nchi. Sasa naomba kwamba sheria iangalie, kwa sababu mwisho wa siku amani ikitoweka katika nchi, hapana kitu ambacho kitafanyika. Hakuna maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kisiasa, ya kiuchumi na jambo lolote la maendeleo. Sasa nauliza hizi sheria, na mtu huyu huyu baada yake anapewa fursa ya kugombania katika uchaguzi, mtu ambaye tunajua dhahiri ni mvunjifu wa amani, ni mchochezi wa amani. Lakini nije katika swali la vitambulisho liligusiwa hapa, sitaki nijibu hoja, lakini mimi ni shuhuda, naona katika ofisi za wakuu wa wilaya mirundikano ya watu wanakwenda kwa mkururo kuchukua vitambulisho vya Uzanzibari kuanzia tokea wiki hii tulionayo. Sasa nashangaa sana kuona kwamba watu wanasema kwamba hivi vitambulisho vya Uzanzibari havitolewi. Mimi nahisi wakati mwingine sisi wananchi ni wavivu wa kufuatilia taratibu, kwa sababu mfano mtu ame kitambulisho chake akishafikia miaka zaidi ya miaka 40 au 45, anaambiwa fuata hatua 1, 2, 3, hataki kufuata, anataka apate kitambulisho kiurahisi. Au nije mfano swali la labda kupata ajira kwamba sheha asishirikishwe. Kama tunavyojua kwamba sheha ni ngazi ya chini kabisa ya mamlaka au ya uongozi ya serikali. Hivi tuone kwamba tufanye kitu, serikali ifanye kitu bila kumshirikisha sheha. Ikitokea emergency, kwa mfano kama tunavyoona sasa kuna uingiaji wa kiholela wa wageni, tuseme kwamba tuchukue ajira, na ukizingatia kuna sheria inasema kwamba lazima tuwape kipaumbele wazaliwa au Wazanzibari. Je, tutajuaje kama ni Mzanzibari bila kumtumilia sheha? Lakini ache hapo. Ninapojua mimi hivi saa hizi ukifika kwenye ofisi ya wakuu wa wilaya utaona mrundikano wa vyeti vya kuzaliwa. Kuna utafika pahala kuna cheti kinatolewa zaidi ya miaka 3 au 4 akijienda kuchukuliwa. Leo mtu anakuja kulalamika kwamba sheha anatoa rushwa. Kwa hiyo ni zaidi tatizo ni kwamba bado hatujataka kueleza ukweli na uzalendo katika nchi haupo. Sisi wananchi hatujui wajibu wetu. Kilichotutawala kwa Zanzibar, siasa imetuvuruga sana. Tunafika pale mtu hajui wajibu wake, hajui haki yake, yeye kila kitu anachanganya kwenye siasa. Kitu kipo kimewekwa taratibu, fuatilia, hufuatilii, unakuja kusimama na kujiengeji kwenye kuzungumza maswali ambayo hayapo kwenye uhalisia.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.